Watu wengi wameweza kushangaa sana Boomplay wameweza kutoa wasanii watatu ambao ni wasanii waliofanya vizuri mwaka wa 2022, na cha ajabu kati ya wasanii wawili Rayvanny, Alikiba hawakuonekana, huku msanii Harmonize akishika namba 2 kumwangusha Diamond Platnumz. Na cha ajabu watu wakasema kwamba kwa nini Rayvanny hakuwekwa, huku akiendelea kujishindanisha na msanii Harmonize, huku msanii Harmonize akishika namba 2 kama msanii ambaye amekuwa tishio sana kwa msanii Diamond Platnumz, huku mashabiki wa record label ya Konde Gang wakisema kwamba Rayvanny sio level za Harmonize, lazima awatafute kina Marioo na kina Ibra huko ashindane nao, kwa sababu mwamba jeshi tembo Harmonize ni mtu mbali na level zake ziko juu na hawezi kufikia msanii Rayvanny.